Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea YouTube channel yetu, tuendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaloandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe mwanafamilia na utakuwa kwanza kabisa kupata update punde tunapokuwekea taarifa zetu kupitia YouTube channel yetu. Sasa hii leo mwanafamilia, tukiangazia viwanjani hasa hasa pale kwenye swala zima la tetesi za usajili Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba tukiangazia kunako klabu Young Africans. Sasa ni kwamba kama tunaofahamu siku za hivi karibuni nilikusogezea tetesi za mchezaji ambaye anafahamika kama Clement Mzize, ambaye alionekana kuwa ni chaguo au amekuwa ni mchezaji ambao amekuwa akihitajika na vilabu kadha wa kadha. Sasa ni kwamba nilikusogezea taarifa za tetesi kuhusiana na klabu ya Esperance Sportivo di Tunisi ya kwamba wanahitaji saini ya mchezaji huyo. Sasa ni kwamba katika swala zima au dili hilo lilikuwa linaendelea hususan kuhitaji mchezaji huyo. Sasa ni kwamba rasmi jana tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2025 Yanga au Young Africans ni kwamba wamewajibu Esperance Sportivo di Tunisi ya kwamba hawana mpango wa kufanya nao biashara ya mchezaji wao Clement Mzize. Barua imeandikwa na afisa mtendaji mkuu wa Esperance di Tunis, Mr. Mohamed Farouk Katou. Barua hiyo inasomeka kwamba "Whilst we appreciate your offer for the transfer, we advise that we politely decline your offer and wish to close further discussion on the subject," imefafanua sehemu ya barua hiyo. Sasa lakini ikumbuke kwamba klabu Young Africans waliweka ofa ambayo endapo ingekuwa yani ingefikia kiasi hicho basi wangeruhusu kumuuza mchezaji huo. Sasa hatujaelewa ni kwamba ni nini ambacho kiliendelea katika mazungumzo hayo kuhusiana na ofa hiyo Young Africans ambayo waliweka endapo dau hilo litafikia kwa ajili ya timu yote itakayomhitaji Clement Mzize. Ni nini kilichotokea kati ya Young Africans na Esperance de Tunis hadi ofa hiyo au swala hilo la kuuziana mchezaji kuisha na kukamilika? Hasa ni kwamba huenda Esperance de Tunis hawakufikia ofa hiyo au Young Africans wamebadilisha gia, yani wamebadilisha gia angani ya kwamba wameona kwamba mchezaji huyo huenda hayuko zaidi ya value ambayo hata wenyewe walioiofa, huenda ikawa ni zaidi ya kiasi hicho, na ndicho huenda kimepelekea Young Africans kucancel ofa hiyo ambayo iliwekwa na klabu hiyo ya Esperance de Tunis. Sasa ni kwamba ni kufahamisha kwamba kuhusiana na mchezaji Clement Mzize hadi hivi sasa kuhusu kutoka Young Africans, tuseme kwa taarifa ambayo imetoka ni kwamba bado yupo sana kunako klabu ya Young Africans kwa kile ambacho baada ya dili hilo kutotimia au kutokamilika. Kwa hiyo Clement Mzize atasalia kunako kikosi cha Young Africans na msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara tutaendelea kumuona kikiwasha kunako klabu Young Africans. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukumbusha ya kwamba usisahau kusubscribe kuna kutuachia maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment, na pia usisahau kulike na kushare, utakuwa umefanya vizuri sana.